Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, au kama qala al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na darsa yetu ambayo tumeifungua katika mlango wa saumu kwa ajili ya kujitayarisha na ibada tukufu ambayo ni ibada ya saum ama funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotukabili baada ya masiku mawili matatu. Baada ya kuzungumzia jana ni mambo gani ambayo kwamba yanapofikia Muislamu ataambiwa kwamba sasa ni lazima ufunge, inshallah leo tutazungumzia vile vile nukta mbili ambazo kwamba ni katika nukta muhimu kwa Muislamu kuweza kuzifahamu na kuzijua kiukamilifu, ili anapoingia katika ibada kama hii awe kwamba anamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika mwangaza na awe katika uwazi kama alivyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala leo tutazungumzia nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza tutazungumzia ni sharti gani ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe ili saumu ya Muislamu iweze kusuhi. Ni sharti gani ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe ili saumu ya Muislamu iweze kusuhi. Nukta ya pili tutazungumzia vile vile ni sharti gani ambazo ni lazima zipatikaniwe ili Muislamu awe saumu kwake yeye ni wajibu. Ni sharti gani ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe ili saumu kwa Muislamu iwe kwake yeye ni wajibu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kuweza kuyazungumza yale ambayo kwamba ni ya muhimu zaidi, na wale ambao kwamba tutakuwa ni wenye kusikiliza, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza na kuyafahamu kama namna ambayo kwamba ndio usawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenye kitabu anatuambia shurutu sihhati arba'atun: al-islam wal-aqlu wa naqa'un an nahwi haidhin wa nifas wal-ilmu bikawni al-waqti qabilan lis-sawm. Al-islam wat-taklif wan-naqa'u an nahwi haidhin wal-ilmu bikawni al-waqti qabilan lis-sawm. Haya ni mambo manne ambayo kwamba Uislamu umetuzungumzia. Mambo haya ni lazima yapatikaniwe kwa Muislamu ili saumu yake iweze kuswihi. Jambo la kwanza ni al-Islam. Ni lazima mtu awe ni Muislamu ndiyo saumu iweze kuswihi. Jambo la pili ni al-aqlu, ni kuwa na akili. Ni lazima mwenye kufunga awe ni mwenye akili ndiyo saumu iweze kuswihi. Jambo la tatu ni naqaun an nahwi haidhin, ni kutakasika mwanamke kutokamana na haidhi na mfano wake, yani haidhi na nifasi. Ni lazima mwanamke awe ametakasika nazo, yani awe tohara kama namna ambayo tutaeleza inshallah, ili saumu iweze kusihi. Jambo la nne na la mwisho ni alilmu bikauni alwaqti qabila lisawm. Ni lazima mwanamke anayetaka kufunga ajue kwamba wakati ninaofunga ni wakati unaokubalika kufunga. Sherehe yake zaidi inshallah ni kama inavyofuatia. Sharti ya kwanza ambayo inamlazimisha mtu aipate ama awe nayo ili saumu yake iwe ni yenye kuswihi ni al-Islam.
Kwanza ni lazima awe Muislamu. Tayib, kabla hatujazungumzia katika sharti zenyewe, kama kawaida yetu, kwanza huwa twazungumzia kile kitu ambacho kwamba twakizungumza tukakifafanua japo kidogo. Twazungumza kuhusu shurut ama twazungumza kuhusu masharti. Sasa ukiambiwa masharti, Kiswahili utaambiwa masharti ni wingi wa sharti, sharti moja, sharti mbili, kisha masharti. Na Kiarabu utaambiwa shartun, shartani, shurut, sharti moja, sharti mbili na sharti nyingi. Taib, kwanza tufahamu ni nini maana ya sharti ili tuweze kujua kwamba sasa hii ndio sharti tuweze kuipata. Kama ambavyo tumeeleza mara kadha wa kadha tulipokuwa tukizungumza katika mlango wa tahara, tulisema kwamba wanazuoni wanasema ashurutu jam'u shart wa shartu lughatan al-alama wa shartu shar'an huwa ma yalzamu min adamihi al-adamu wa la yalzamu min wujudihi al-wujud. Sharti katika lugha ya Kiarabu ni al-alama, ni alama, lakini sio maksudio yetu sharti ambayo imechukua maana ya kilugha, bali maksudio yetu ya asharti ambayo tunaizungumzia ni ashartu shar'i, sharti ya kisheria ya Kiislamu. Maana yake ni nini? Kama tulivyosema kwamba ashartu shar'i huwa ma yalzamu min adamihi aladamu wa la yalzamu min wujudihi alwujud. Sharti ni kitu ambacho kwamba kinalazimika kwa kukosekaniwa kitu kama hicho, vile vile kikosekaniwe kile kitu ambacho kwamba kimelazimishwa kwamba kitu kama hiki kipatikaniwe ndani yake. Mazungumzo ni mazito kidogo, lakini bilmithali yattadhihu almagal, kwa mifano hufahamika maneno. Tunapozungumzia swala mathalan, ama tunapozungumzia tahara ama wudhu, ama tunapozungumzia ala sabil mithal saumu, tukisema sharti za saumu au tukisema sharti za swala, ni kumaanisha kwamba hii sharti ya swala inalazimika inapokosekaniwa sharti ya swala, swala yenyewe vile vile ifanye nini? Ikosekaniwe. Ama sharti ya udhu, tunaposema sharti ya udhu tunamaanisha kwamba hii sharti ni kitu ambacho kwamba kinapokosekaniwa ni lazima udhu wenyewe ufanye nini? Ukosekaniwe. Vile vile tunapokuja katika munasaba ambao ni saumu, leo tunazungumzia masharti ya saumu kuswihi, ni kumaanisha kwamba masharti tutakayoyataja yanapokosekaniwa italazimika kukosekaniwa kuswihi saumu, saumu itakuwa haiko. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala haitolazimika zinapokusanyika sharti zote kwamba lile jambo nalo ni lazima lipatikaniwe. Wala adamu lidhatihi, wala vile vile kukosekaniwa kwa asli ya jambo kama lile. Ala sabil mithal, turudi tena katika mfano, tunaposema sharti za saumu ni yale mambo ambayo kwamba yanapokosekaniwa saumu yenyewe itakuwa vile vile imekosekaniwa. Je, sharti za saumu zinapopatikaniwa ni lazima Muislamu asimame afunge? Sharti za swala zinapopatikaniwa ni lazima Muislamu asimame aswali? Sharti za udhu zinapopatikaniwa ni lazima Muislamu asimame atawadhe? La, sio lazima kupatikaniwa sharti basi usimame kufanya kitu kama kile. Mathalan, tunaposema sharti za udhu ni alislam, ni mtu kuwa Muislamu, ni annaqau anil haidhi wan nifas, mtu aepukane na haidhi na nifas. Tayib, mwanamke anapokuwa ni Muislamu, anapokuwa hana haidhi na nifas, je, ni lazima wakati ule kila wakati aambiwe simame atawadhe? La, sio namna hiyo. Wala adamu lidhatihi, wala si kwamba kitu kama kile kimekosekaniwa kwa asili yake, bali huwa kuna mambo fulani madogo madogo ambayo kwamba inakuwa ndiyo kiziwizi mathalan mpaka kupatikaniwa kitu kama kile. Mathalan sasa tumesema wakati wa kutawadha mtu haujafikia, masharti yote ya udhu ako nayo, lakini wakati wa kutawadha haujafika. Sasa sio lazima yeye atawadhe. Akitawadha udhu taswihi, pamoja na kwamba wakati haujaingia, lakini masharti yote yamekamilisha, isipokuwa wakati wa kwenda kuswali yeye hajaamua ama haujafika. Kwa maana hiyo haitakuwa kwamba ni lazima yeye akatawadhe. Tukiingia katika maudhui ni kwamba tuzungumzia sharti za kuswihi saumu, ni kumaanisha kwamba yale masharti tutakayoyataja hapa yanapokosekaniwa, saumu itakuwa imekosekaniwa kuswihi, na kukosekaniwa saumu kuswihi ni kwamba saumu yenyewe hakuna. Taib, sharti ya kwanza katika sharti za kuswihi saumu ni alislam. Mtu ni lazima awe Muislamu ndiyo akifunga saumu itafanya nini? Itaswihi. Taib, sharti hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba fala yasihu saumu alkafir, saumu ya mtu ambaye kwamba si Muislamu haitoswihi. Limadha? Kwa sababu as-saumu ibadatun tahtaju ila an-niyya, wan-niyyatu amrun yahtaju ila al-islam. Saumu ni ibada ambayo kwamba ni lazima uweke nia ndani yake.
Na nia katika masharti yake, sharti ya kwanza ni Islamu nawi, mwenye kunuia lazima awe nani? Awe Muislamu. Kwa maana hiyo, maadamu sharti ya kwanza katika sharti za nia zimekosekaniwa, nayo ni kwa mtu ni Muislamu awe si Muislamu, kwa maana hiyo ibada zake zote hazitoswihi, kwa sababu kila ibada inayohitajia nia haitoswihi, kwa sababu kafir ama mtu ambaye kwamba si Muislamu nia yake haiswihi. Kwa hivyo sharti ya kwanza katika sharti za kuswihi saumu ni lazima mtu awe Muislamu. Na mwingine ambaye kwamba saumu yake vile vile haitoswihi ni mtu ambaye ni mwendawazimu. Mtu aliyekuwa mwendawazimu saumu yake haitoswihi, kwa sababu yeye hajitambui, hajifahamu, hajui ma yaqulu wa yafal, hajui analolisema wala hajui analolifanya. Kwa maana hiyo, sharti ya pili katika sharti za kuswihi saumu ni lazima mtu awe na akili kiukamilifu. Idhan sharti ya kwanza ni mtu awe Muislamu, sharti ya pili mtu awe mwenye akili. Fala yasihu saumu almajnun, haitoswihi saumu ya mtu ambaye kwamba ni mwendawazimu. Tayib, sharti ya tatu ni naqaun an nahwi haidhin, ni kuepukana ama kutahirika ama kutakasika na mfano wa haidhi. Hii ni kumaanisha kwamba mwanamke ambaye anataka kufunga saumu, na tunapozungumzia saumu hapa hatuzungumzi saumu ya Ramadhani, tunazungumza saumu bishakli am. Kitu kinachoitwa saumu, haya ndiyo masharti yake. So masharti haya yanakwenda kwa saumu yoyote ambayo kwamba unataka kufunga, ni Jumatatu, ni Alhamisi, ni Yom Arafa, ni Tasua, ni Ashura. Kitu ambacho kinaitwa saumu, haya ni masharti yake ya kusuhi saumu kama ile. Kwa maana hiyo, mwanamke anapokuwa ataka kufunga ni lazima awe ametakasika na haidhi na mfano wake. Mfano wa haidhi ni nifasi. Maana yake ni kwamba saumu ya mwanamke aliyekuwa na haidhi, saumu ya mwanamke aliyekuwa na nifasi haitoswihi. Na isitoshe si kwamba tu itakuwa haiswihi, inamaanisha vile vile kwamba ni haramu mwanamke kuingilia saumu au awe atafunga wakati anapojua kwamba yeye yuko katika haidhi na yuko katika nini? Katika nifasi. Limadha? Yeye wafanya ibada kisha aambiwe kwamba amefanya ibada na huku amepata madhambi ama amefanya haramu. Naam, sababu ni kwamba liannaha talabbasat biibada fasida, amejivalisha katika ibada ambayo kwamba anajua ibada kama hii kwangu mimi haiswihi. Kwa hiyo kuingilia ibada ambayo kwamba unajua haiswihi katika sheria ya Kiislamu ni haramu. Kwa maana hiyo mwanamke ni lazima awe yuko safi, kama ni haidhi ametohirika, na vile vile kama ni nifasi awe amemaliza na ashaoga tayari. Sasa hapo ndio ataruhusiwa kufunga. Kwa hivyo ili saumu iswihi ni lazima mwanamke awe tohara, ni lazima mwanamke awe safi kutokamana na haidhi, vile vile mwanamke awe safi kutokamana na nifasi. Sharti ya nne ambayo kwamba italazimisha ipatikaniwe ili saumu iweze kuswihi ni alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm, ni mtu ajue kwamba wakati ni wakati wa kufunga. Maana ya kujua kwamba wakati ni wakati wa kufunga ni nini? Ni kwamba ufahamu kwamba leo ambapo mimi nataka kufunga ni siku ambayo inafaa kufunga. Kinyume chake ni nini? Isiwe ni siku ambazo kwamba hazifai kufunga. Je, kuna siku ambazo kwamba katika Uislamu hazifai kufunga? Naam, ziko, na ni siku sampuli tano. Ya kwanza ni yaumu Eid al-Fitri na yaumu Eid al-Adha wa ayamu at-tashriq na an-nisfu min Sha'ban. Siku zile ambazo kwamba zimeharamishwa katika sheria ya kufunga, basi ukifunga siku kama ile ibada yako ya saumu haitoswihi, kwa sababu wewe umefunga wakati ambao kwamba hukujua kwamba ni wakati wa kufunga, bali umeangukia katika siku ambayo kwamba ni haramu, sheria imeharamisha kufunga siku kama ile. Mathalan siku za Idi mbili, ikiwa Ramadhani imekwisha, kesho ni Idi, useme mimi nimepata morali na alhamdulillah moyo wangu umekuwa na imani zaidi na mmeshika kasi katika saumu, kwa hiyo inshallah hii siku ya Idi pia mimi nitasherehekea kwa kufanya nini? Kwa kufunga. Tusema la, alislamu maanahu alistislam, Uislamu maana yake ni kujisalimisha na kufuata maamrisho. Kwa hivyo leo maamrisho ya Kiislamu yanakwambia leo ni lazima ule mutlaqan, ayyamul Eid yahrumu as-sawmu mutlaqan, siku zaidi ni haramu kufunga mutlaqan. Nini maana ya mutlaqan? Hakuna hili wala lile. Maana ya hili ama lile ni nini? Itakuja katika saumu zingine, mathalan katika nisfu Shaaban, nusu ya pili ya Shaabani kama tulivyozungumzia katika siku mbili za nyuma zilizopita, ni haramu kufunga isipokuwa mtu aliyekuwa na ada ya kufunga mathalan Jumatatu na kufunga Alhamisi ama saumu nyingine yoyote. Lakini saumu ya Idi Ima Eid al-Fitri ama saumu ya Eid al-Adha ni haramu, na pamoja na ayamu tashriq, hata kama ni Jumatatu na ulikuwa na ada, hata kama ni Alhamisi na ulikuwa na ada, hata kama ni qada vile vile kulipa haifai, hata kama ni nadhri vile vile haifai. Kwa hiyo saumu, kufunga siku ya Eid, kama ni Eid al-Fitri, kama ni Eid al-Adha na kama ni ayamu tashriq, zile siku za 11, 12, 13 katika Eid ya mfungo tatu, ni haramu siku hizo mutlaqan kuzifunga. Vile vile kuna yaumu shak, siku ya shaka. Siku ya shaka ni siku ya 30 ya Shaaban, ambapo jana tulipokuwa mwezi 29 usiku tuliangalia mwezi, baadhi ya watu wakawa wanazungumza mwezi umeonekana, wengine wakawa wanazungumza haukuonekana. Sasa itabakia siku inayokuja ni siku ya shaka. Kwa hiyo maadamu ni siku ya shaka, kwako wewe ni haramu kufunga, lakini sio mutlaqan, bali kuna sampuli ambayo inakuwezesha wewe uweze kufunga yaumu shaka. Ni nini? Kama imefika Jumatatu na ulikuwa na ada ya kufunga Jumatatu, kama imefika ni Alhamisi na ulikuwa na ada ya kufunga Alhamisi, wewe waruhusiwa kufunga yaumu shak kwa sababu ulikuwa na ada yako. Vile vile katika saumu ambazo kwamba ni haramu au masiku ambayo kwamba haifai kufunga ni anisfu thani min Shaaban, nusu ya pili katika Shaaban. Kama hukuwa na ada ama hukuifungamanisha ni Shaaban na nusu ya kwanza, basi kwako wewe vile vile ni haramu kufunga. Lakini kama utakuwa ulikuwa na ada ya kufunga Jumatatu, kama ulikuwa na ada ya kufunga Alhamisi, kwako wewe ni sawa kufunga nusu ya pili ya Shaabani, yale masiku yako ambayo kwamba unayo katika ada ulikuwa ukifunga. Ama vile vile useme nitafunga siku ya 15, mwezi 15 Shaaban nitafunga, baada hapo nitaunganisha, vile vile ni sawa. Lakini hukufunga siku zote mpaka siku ya 15, vile vile hukufunga ni Shaaban, kisha baadaye katikati kama leo, kesho, kesho kutwa, siku zilizobakia useme wacha fanya mazoezi kidogo nipate nguvu, bali wewe wajidhuufisha. Badala ya kupata nguvu itakuwa wajidhuufisha. Kama unataka nguvu ya kufunga Ramadhani, anza Shaabani kutoka mwanzo mpaka mwisho, tayari upite nao moja kwa moja, hapo ni sawa. Kama ulifanya namna hiyo ni sawa. Lakini kama itakuwa wewe umeacha zote hizo mpaka sasa siku mbili zimebakia tatu, wacha nifanye mazoezi hizi siku tatu, tutasema la, sheria imesema wewe hufai kufunga siku kama hizo. Ashahid, tunazungumzia mambo manne ambayo kwamba ndizo shurut lazima zipatikaniwe ili saumu iweze kusihi. Jambo la kwanza ni Uislamu, haiswihi saumu ya mtu ambaye kwamba si Muislamu. Jambo la pili ni al-aqlu, ni kuwa na akili, haiswihi saumu ya mtu ambaye ni mwendawazimu. Jambo la tatu ni naqaun anil haidhi wan nifas, kutakasika mwanamke na haidhi na nifasi, haitoswihi saumu ya mwanamke aliyekuwa katika ada ya haidhi ama aliyekuwa katika damu ya nifasi. Jambo la nne na la mwisho ni mtu lazima afahamu wakati ninaofunga kwamba ni wakati wa kukubalika saumu. Utakapofunga siku ambazo kwamba wajua kwamba hapa, ama hujui wewe umejifungia tu huna habari, kumbe umefunga katika yaumul Eid, ima Eid al-Fitri au Eid al-Adha ama ayamu tashriq, ama vile vile umefunga ya yaumu shak, ama umefunga katika anisfu Shaaban, anisfu thani min Shaaban. Itakuwa kwako wewe saumu haikusihi kwa sababu umekosa sharti muhimu katika masharti ya saumu. Inshallah tukomee hapa. Nukta nyingine naona kidogo itakuwa imetawilika na wakati umekwenda. Inshallah tukomee. Inshallah darsa ya kesho tutazungumzia ni mambo gani ambayo kwamba yakipatikaniwa ndio Muislamu analazimika na saumu, yani shurutul wujub, sharti za kulazimisha wewe kufunga nazo ni sharti kama sita hivi ama tano. Inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima na afya na salama, tutazungumzia hayo na mengineo yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anama alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.